Daftari ya shilingi 300 unapiga mstari nao. Baadaye unaweza ukasema sasa nataka nihamishie kwenye mfumo, ukahamisha kwenye mfumo. Kwa lakini lazima uandae kwenye karatasi. Kwa hiyo kila yote atakayetoka hapa lazima aandae mfumo, hata kama sio huu, lakini uandae daftari lako, register ya takwimu zako kuanzia Waislamu kuja viongozi wa msikiti. Kama ni kata, kata iwe na misikiti yote, iwe na waumini wote, kila msikiti. Ukimwambia katibu wa kata au shehe wa kata akwambie kwamba bwana, mimi kata yangu na misikiti 10. Ha? Waumini wangapi? Daftari. Waumini 5,300. Wale madrasa 30 kufikia tarehe fulani. Madrasa 20. Wachinjaji na watano. Majina, namba ya simu. Ardhi ambazo katika kata yako, ardhi ya Waislamu hii na hii na hii, wapi? Miradi mingapi? Itakuwa furaha tu. Uongo bwana. Kila kata ikiwa hivyo, taifa hivyo, wilaya hivyo, kwa hivyo, tayari kupanga mipango ni rahisi. Mnajua mna ardhi gani, mnatakiwa mlime wapi, mli kiwanda wapi. Akija mfadhili anataka kuwekeza katika mambo ya kiwanda au kilimo, handeni kuna ardhi eka 50 za Waislamu, unamleta handeni. Anataka kusaidia madrasa, madrasa ziko nyingi sehemu fulani. Haya, wasina na shoka. Madrasa ziko ngapi? Haya, nenda. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupata taarifa kwa haraka na kufanyia kazi. Nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo mkitoka hapa, Mungu akijalia, kila mtu aandae gari kama hilo, daftari achore, apande vizuri na awe na takwimu. Mimi nitatumia message ya Profesa Mufti kuwakumbusha na kuwauliza mmeandaa hizo takwimu. Mungu anakuona, Mtume anakuona na Waislamu wanakuona. Fanyeni, nasema haya, fanyeni mashehe, fanyeni, tendeni. Nasema haya kwani Mungu anakuona, Mungu anaona, Mtume anaona na Waislamu. Kwa hiyo viongozi, fanyeni, fanyeni. Hata mtu akisema ufanye kitu, wewe mwache. Wewe umekuja hapa kusoma, umelipa 15,000, upe nauli, lakini hiyo pesa kwenye harusi na kwenye sherehe waga inaisha zaidi ya hiyo. Kuna single na double huku. Kuna baadhi ya mikoa wanasema single shilingi 30,000, 40,000, yani zile za mambo ya harusi yale. Huko hakuna mambo ya kadi huko. Kuna kadi zinatoka baadhi ya sehemu. Sijui kama zipo huko kadi. Kadi shilingi ngapi hapa mjini? Kadi ya sherehe. Wanaotoa kadi wale. Shilingi ngapi single?
Singo 30 na hapo 50.
Single elfu ngapi? Ah, I say. Yaani single mtu ani 30,000. Anakula kawai kwenye sahani ndio. Ndio unamaliza 30 kesho watu wangapi wengi. Lakini sasa nakubali kwa sababu ni ushirikiano, sio? Lakini wanakwambiaje kwenye sherehe unaweza ukamisi. Mimi nishawahi kuchanga pesa ya harusi.